Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Jikubali TV. Kama ilivyo kawaida, leo tuko katika kipande cha Kimara Baruti. Tumekuja kumtembelea braza wetu hapa Hamisi Maya. Hamisi Maya mtu ambaye tunamjua kwenye mapambano yake mengi sana. Leo kwenye J Sport tunazungumzia masuala ya ndondi. Huyu si mgeni sana kwa Watanzania, wengi wanamjua, ashafanya international boxing. Ni mtu ambaye anapambana sana. Ni Mtanzania pekee kwa upande wangu naweza nikamuona kwamba anaweza akapambana hata nje ya nchi na akaleta ushindi wetu kibongobongo. Tushazoea wabongo wengi wamezoea kushinda nyumbani, lakini Hamisi Maya ashawahi kumpiga White Man kule nje kama mnakumbuka, akarudi na mkanda wake na tukaenda kumpokea. Kwenye J Sport leo niko Mtola mwana wa Ngalima, nyuma ya kamera yuko Alafati mwana wa Mwelu. Karibu sana, ila usisahau kama ni mara yako ya kwanza subscribe, kandamiza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbali mbali. Hii ni Jikubali TV. Karibu. E bana brother, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu bana. Tupo tunashukuru kwanza kwa kutupa nafasi hii pia kuja kupiga story mbili tatu na wewe ukiwa kama mchezaji wa masuala ya masumbwi. Maana tunajua masumbwi ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi sana kuonekana, lakini wengi wao hatupendi kupigana. Ulikupa ujasiri gani brother mpaka ukaingia kwenye mchezo huu?
Kikubwa mazoezi. Ya, ujasiri ulinipa kwa sababu nayo kamati nzuri ya makocha na kocha Pendeza hapa kama unavyomuona, kuna kocha Dunga yupo, muona na kamati nyingine ya makocha wasaidizi. Kwa hiyo mazoezi yao na umoja wetu umenifanya kunipa ujasiri wa kuona naweza nikapigana popote, kama ulivyosema nje tushapigana, hapa Tanzania tunapigana na bado tunaendelea kupigana.
Unajua kibongobongo watu wengi sana tumezoea kuona mapambano, baadhi ya mapambano yakiwa yanapigwa ndani ya nchi na linakuwa na amsha sana. Hii inakupeni ugumu gani nyinyi kama wapiganaji mnavotoka nje ya nchi?
Unajua kwanza kitu kimoja ujue watu ambacho wakielewi, ujue ringi siku zote unapopanda katika ringi ni sawa na nyumbani pale ulipo. Kwa hiyo haijalishi ringi linakuwepo la Tanzania au ringi linakuwepo la nje ya Tanzania. Na maana sisi tushazoea. Yaani kwanza kikubwa ni kuwa fiti kwanza. Kuwa fiti kimazoezi, alafu cha pili unapoenda ugenini, unapoingia katika ringi. Kwanza mimi najihisi kwanza nipo nyumbani, nipo nyumbani kwa sababu ringi ninalokuta kule sasa ringi lilokupo nyumbani hapa.
Uko home.
Kwa hiyo najihisi niko nyumbani.
Vipi brother, kwa upande wa familia, una familia?
Yeah, nayo familia, lakini familia kivipi?
Ah, yani namaanisha labda kuoa watoto hivi.
Hapana, bado sijaoa.
Ah, ila upo kwa wazee.
Yeah, nipo kwangu lakini nina wazee wote wawili wapo.
Huu mchezo wa ngumi ni kipaji chako binafsi au kipo tangia enzi katika familia yenu pamoja na koo?
Nadhani hichi kipaji yani, nadhani mimi ndo mtu wa kwanza katika familia yetu. Japokuwa nilisikia kitambo, nadhani hichi kipaji hichi.
Na ilikuwaje familia yako, kama we ni mtu wa kwanza, walikuchukuliaje wakati unaingia kwenye huu mchezo?
Bwana, familia zote, labda sidhani familia za wenzangu, lakini familia nyingi naona kwamba wanachukulia ni mchezo wa kiuni, lakini sio mchezo wa kiuni. Wengi wanachukulia huu mchezo wa boxing ni mchezo wa kiuni, na mwenyewe ndio ilikuwa hivyo hivyo, lakini nilivyokuwa naendelea kuwapiga watu, kuwagaragaza watu vibaya, familia wana appreciate, wanakupa hongera, mwisho wa siku wanazoea, naona huu mchezo sio mchezo wa kiuni, huu mchezo ambao unaweza ukapata maendeleo, unaweza ukasafiri kutoka hapa Tanzania ukaenda nchi nyingine, ukatoka hapo ukaenda mkoa mwingine, ukatoka hapo ukabadilisha maisha pia vile vile. Kwa hiyo wameelewa kwamba ni kazi kama kazi nyingine boxing, na ndio maana wameturuhusu na mpaka sasa hivi tunafanya vizuri.
Kwa hiyo kwenye haya mapambano yako kuna baraka za wazazi mzee?
E bwana, baraka zipo 100%.
Ah, na unazungumziaje kuhusu masuala ya training yako, kwa sababu tuko gym hapa, ingawa tuko kando kidogo, lakini tuko ndani ya gym yako. Vipi hapa kuhusu masuala ya mazoezi na nini?
E bwana, leo imekuwa kama bahati kunikuta gym kwa sababu na maana tulikuwa na program za gym, lakini mara nyingi tunakuwa tunatoka hapa gym tunapokuwa na game tunatoka, lakini kama unavyoniona hapa gym na kama ulivyokuta vifaa vilivyotimia hapa gym, kwa maana training ipo ya kutosha na tunajiandaa kuanzia sasa na nyuma na tunaendelea kujiandaa, yani tuko fit yani. Yeah.
Brother, unajisikiaje lile vibe wakati unaingia ulingoni alafu unakuta Mtanzania ile tunamzungumzia mwanamuziki anapiga mziki wake kama vile anavyopigaga Tunda Man, mtu mbadi, ndio unaingia zako ulingoni. Ile siku ulijisikiaje kwanza brother?
E bwana, mimi sijapata fursa kwanza kuingia na msanii, japokuwa wasanii kwanza ninao kibao. Umeona? Ila tuliingia kwanza kufanya kazi kutokana na Watanzania wengi walikuwa bado hawajatujua. Hatujataka kuingia na msanii, lakini nadhani wasanii wataingia kwa sababu na imani mziki na Na boxing ni kama vitu viwili ambavyo vinaendana. Kama tukiangalia mbele, Tyson alikuwa anapanda, huko nyuma kuna vibe la kina Tupac Umeona watu kibao, wasanii kibao wanaenda kumsupport, si unajua.
Sana.
Kwa hiyo sasa tumeona kwamba boxing na music ni kitu kimoja. Lakini mimi sikupata support ya music, lakini ni vibe kubwa nilipata kwa wanangu, familia yangu wa Tanzania wengi. Umeona bwana, japokuwa mbeleni huko tutafanya, tutaingia na msanii.
Yes, na ulikuwa unatamani ufanye kazi na msanii gani? Maana wasanii wako wengi.
Wasanii wapo wengi sana, lakini nitakapofikia kipindi tutawatangaza na tutaingia nao tu.
Kwenye boxing sasa hivi brother, tumeona kuna utimu, tunaona timu Kiduku, mara timu Mwakinyo, na wewe hapa kama kawaida Hamisi Maya, kuna kina Ngumi Mawe huko wanajiita wenyewe. We swala la utimu kwenye boxing unalizungumziaje kwanza?
Hapo sasa timu sijaelewa timu kivipi yani? Timu kwamba timu Maya au timu nani?
Yeah, yani tunamaanisha kwamba kuna watu wanasema Kiduku ni zaidi ya Mwakinyo, lakini sisi sote ni Watanzania. Yani mtu anawishi sana kuona pambano la Kiduku tofauti na Mwakinyo, na mtu anawishi kuona pambano la Mwakinyo tofauti na Kiduku. Unadhani hii kwenye boxing inaleta tafsiri gani?
Kwamba hiyo inategemeana na mashabiki, kwamba mshabiki anakuwa amemkubali kazi ya Kiduku, amekubali kazi ya Maya, amekubali kazi ya Mwakinyo. Kwa hiyo mara nyingi sana upenda kumuona bwana Maya, bwana napenda nimuone Maya, bwana miti Maya, si unajua kutokana na kazi nzuri ambayo anaifanya kwa Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wenyewe wanajua kazi nzuri inafanyika wapi, umeona kazi nzuri inapatikana wapi. Kwa hiyo na maana mtu anaposema bwana napenda bwana kumuona Maya anacheza, na maana kuna kitu akiona kwako anataka ucheze ukionyeshe yeye apate burudani. Umeona bwana. Lakini ukisema bwana Maya labda au Kiduku acheze na mtu fulani, labda tuseme Mwakinyo, unakuta level sometimes zinatofautiana. Ujue katika boxing kuna kilo.
Yeah.
Umeona bwana. Kwa hiyo tuseme kilo yangu mimi tofauti na kilo ya Twa Kiduku au na Mwakinyo, inategemeana labda na bondia gani nacheza naye au anataka nicheze na bondia gani. Umeona? Kwa hapo sasa kuna makubaliano ya promoter, wewe, umeona, na boxer ambaye unatakiwa ucheze naye ambaye ni opponent. Kwa hiyo kuna makubaliano katika pesa vile vile. Umeona? Ya, ili mcheze naye. Lakini utimu na imani kwamba mtu anakuwa amekukubali bwana miti Maya anapenda kuone yani ukicheza.
Kwa hiyo wewe unahisi utimu ni mzuri kwa sababu unaleta competition?
Yeah, of course sometimes unaweza kuwa ni mzuri pia.
Labda kwa kibongobongo wewe ni mpiganaji gani ambaye alikufanya uvutiwe na mchezo wa ngumi?
Mimi hapa Bongo hamna mchezaji ambaye alinifanya nivutie katika ngumi.
Hata mmoja brother?
Hamna mmoja zaidi ya hichi, ni kipaji tu na makocha wangu walionisupport, Asumani Pendeza, kocha Dunga na timu yangu wakiwa kina Nyenye nani, walinisupport kuingia katika mchezo wa boxing. Kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa naupenda na nilikuwa na inspire Muhammad Ali, ndo bondia ambaye nimemkubali sana, nimemwangalia. We hivyo yani.
Tukija kuzungumzia hawa boxing ambao wanatajwa wamekutangulia na nini, sawa, tunajua hakuna aliyekushawishi labda kuingia kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hawa wanaopigana sasa, nyinyi wote tunajua mnawakilisha kimataifa. Ni bondia gani unamuona yuko huyu bondia yuko vizuri sana?
Bondia ninamuona yuko vizuri.
Yeah.
Bondia ninamuona yuko vizuri ni mimi.
Ni wewe?
Yeah.
Kama mlikuwa mjui kibongobongo, Maya yeye anajiona yuko vizuri. Yeah. Shout out kwako bro.
Amini.
Ehe, vipi lakini tuzungumzie masuala ya boxing tangia uanze kufanya masuala ya kickboxing mpaka leo, unadhani hapa ulipofika na unakoelekea labda kuna kitu labda unaweza ukapata mbeleni au labda kimafanikio namaanisha?
Bwana, kwanza mpaka hapa bwana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitambo nilikuwa naona kwanza ajabu, kwanza unaonekana katika media, unafuatwa katika media, naona jambo kubwa. Kwa hivyo kama ulivyoniuliza, kwanza kunifuata tu penyewe tu hapa ni jambo kubwa lenyewe, yani kwanza ni heshima na ni jambo ambalo nimetoka hatua fulani, nimeenda hatua fulani, kwa hiyo najionea mbali yani.
Ah, unajiona mbali.
Yeah.
Brother, watu wanaokutazama Jikubali TV wanataka kujua unapigana kwenye uzito gani?
Bwana, mimi sasa hivi napigana kilo 66, kwa hiyo mabondia wa Tanzania wanaojua kilo 66 mjipange yani. Kazi ndio imeanza yani, kumekucha yani.
Au sio?
Yani ndio kumekucha yani kwamba kilo 66 hapa yani. Hamisi Maya kilo 66 au welterweight. Mnanijua wenyewe na nyewe wenyewe mnajijua kilo 66 yani, mjipange yani, mazoezi yashaanza. Yani game baada ya game yani game mfululizo kama mvyoona ni kama mkikalili game iliyopita hiyo mkalili, lakini kazi imeanza. 66 kilo.
Na tukizungumzia gemu iliyopita brother, ilikuwa inaonekana ngumu sana kwa sisi watazamaji, ingawa tukujua wewe target yako ni nini. Mwisho wa siku ulikuja ukashinda kwa pointi. Ile gemu ilikuwa ugumu sehemu gani brother, mpaka yule mtu unamfikisha mwisho wa round?
Ile gemu haikuwa ngumu wala haikuwa rahisi. Ile gemu naweza nikasema ilikuwa ni ngumu au sio rahisi, ilikuwa ni ngumu kwa sababu ule mpinzani alikuwa ana video katika YouTube, ila mi video zangu zilikuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kazi mbili au tatu au na zaidi katika ringi. Kwanza kumsoma mpinzani anacheza vipi na mimi niweze kumcontrol vipi na niweze nikashinda game vipi. Lakini yeye alikuwa anajua kabisa anakuja kucheza na mtu ambaye anacheza vipi yani. Sababu mwaka huu nimecheza mpaka sasa hivi nina game kama tatu. Kuna maana anajua mimi ninacheza vipi, anipige vipi. Umeona? Kwa hiyo yeye alikuwa anakuja anajua kabisa mimi nakuja kucheza na mtu ambaye namjua yani. Nakuja kumpiga. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kazi ya kumcontrol, kujua mchezo wake, kumweka katika target zangu na kushinda. Kwa hiyo nadhani game haikuwa ngumu wala haikuwa rahisi game. Kikubwa tumeshinda na namshukuru Mungu tumeshinda kihalali kabisa.
Kwa kipande kile ina maana unataka kuniambia kulikuwa na mchango mmoja mkubwa sana wa kocha, kwa sababu kocha ndo alikuwa nje na anaona makosa, lakini wewe ulikuwa ndani.
Yeah, mchango wa kocha ni mkubwa kwa sababu makocha mara nyingi sana ndo wanamwangalia mpinzani na wao wananitrain kutokana na wanavyomwangalia mpinzani. Kwa hiyo mpinzani wanavyomwangalia wakanitrain jinsi walivyonitrain na nikapigana na mpinzani kwa jinsi nilivyotrainiwa, kwa sababu mimi game hii nilipigana kupigana, nilicheza, nilitrain kupigana na mtu yoyote. Umeona, nilitrain kupigana na mtu yoyote. Kwa mchango mkubwa naweza nikasema na kwa makocha, sababu walitumia ufanisi mkubwa kunituliza katika ringi, kutokana na mchezaji alitaka tutoe katika njia za kucheza sisi tunavyotaka, acheze anavyotaka yeye, wakaweza kunituliza na wakaweza kunipa mawaidha mazuri katika kona na nikaweza kutuliza kuanza game round ya kwanza mpaka ya mwisho na nikashinda. Na imani kama ningekuwa siko vizuri game nisingemaliza.